Naitwa Simon Parmet, mtaalamu wa mazingira mkoa. Mradi wa urejeshwaji wa endelevu wa mazingira na hifadhi ya bioanuwai Tanzania kwa mkoa wa Mbeya unatekelezwa katika halmashauri mbili ambayo ni halmashauri ya Mbarali na halmashauri ya Mbeya. Na mradi umesaidia kuleta mabadiliko hasa kwenye upande wa urejeshwaji wa mazingira yale yaliyoharibiwa katika halmashauri hizi mbili, ambapo shughuli mbalimbali ambazo zinazotekelezwa kwenye hizi halmashauri ni zile shughuli ambazo zinaweza zikasaidia kupunguza ile pressure ambayo ilikuwa inasababisha watu kwenda kwenye mazingira yaliyohifadhiwa. Kwa hiyo kupitia mradi tumeweza kufanya kutengeneza matumizi ya ardhi ya vijiji kwa ajili ya kupunguza migogoro mbalimbali ya ardhi katika maeneo na vijiji. Lakini pia kuna shughuli mbalimbali ambazo zinasaidia kupunguza ile utegemezi kwenye mazingira. Kwa hiyo kuna shughuli ambazo mradi unasaidia kupunguza ile pressure kwenye mazingira, ambapo kwa mfano kuna uanzishwaji wa mashamba darasa ambayo inasaidia kutoa elimu ya kilimo himilivu ya mazingira. Lakini pia kuna shughuli mbalimbali za kuongeza uchumi, kwa mfano ufugaji wa nyuki. Kuna vijiji ambavyo vimeanzishwa vikundi ambavyo vinafuga nyuki kwa ajili ya kuongeza kipato kwenye mazingira, kuongeza kipato kwa ajili ya kusaidia zile jamii kuwa na shughuli mbadala badala ya kutegemea mazingira au ukataji wa miti kwenye ambayo inasababisha uharibifu wa mazingira. Yale ambayo yamefanywa na mradi kupitia hivyo vijiji na halmashauri hizi mbili, tunategemea kwamba hizo innovation zitasambaa pia kwenye halmashauri zingine ambazo zipo katika mkoa wa Mbeya na kwenye maeneo mengine ambayo mradi hautekelezwi. Kwa hiyo itatumika kama ni sehemu ya kujifunzia au sehemu ambayo watu wetu wanaweza kwenda kujifunza kuona shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa katika kurejesha, ambazo zinafanywa ili kuweza kusaidia kurejesha mazingira yetu ambayo yaliharibika na kurudisha uoto ule wa asili ambao ulipotea.